Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii, haitawezekana.
Ruto alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, na Raila akasema usiue watu, usiue vijana. Ruto anaua vijana ama haui? Wangapi wanasema Ruto anaua vijana ama haui? Raila alisema wakiandikana na Ruto, Ruto usiteke watu wetu, usiwateke nyara. Ruto anawateka nyara ama hawateke nyara? Wangapi wanasema Ruto anatekea watu, wanawateka nyara?
Sisi tunapatana katika hafla kama hii baada ya kumpoteza baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia, nataka niseme leo, asanteni sana kwa kusimama na baba miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa kusimama na chama cha ODM miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa kusimama na mimi nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumefanya mambo mengi hapa Kisii, na kwa sababu ya support yenu ndio maana chama cha ODM kilifika mahali kimefika. Mimi siku hizi wananivuruga, wananivuruga kwa sababu makosa yangu ni moja tu. Mimi nilisema Kasongo lazima aende nyumbani 2027. Na nikisema hivyo nasema kwa sababu nina sababu. Sisi hatumchukii Kasongo, sisi tunamtakia maisha marefu, aone nchi ambayo inaweza ongozwa kulingana na maadili ambayo yako ndani ya katiba yetu. Sisi wana Nairobi tuko kwenye majonzi saa hii. Nimetoka Nairobi, waliua vijana juzi kwa sababu walikuja kwanza wakachukua vijana kabla ya maandamano ya Gen Z ya tarehe 25. Saa ile wamama wao wanatoka nje wanasema mturudishie watoto wetu, wanapiga wengine risasi tena wanaua. Mimi nasema Ruto amesema ati oh, analipa watu. Nyinyi kina mama ndio mnajua uchungu ya mtoto, si ndio? Uchungu ya mtoto aujuae ni nani? Mimi nataka niulize wamama wa Kisii hapa, kweli tu kweli, ukiambiwa urudishiwe mtoto wako ambao amekufa ama tukujengee hii barabara, utachagua nini? Mtoto ama barabara? Kwa sababu kuna mambo ambayo ni muhimu kushinda mengine. Sisi wanalinda mwananchi tunaamini maisha ya binadamu inashinda kila kitu. Sasa uliona Ruto anaenda kufungua ka overpass, ka bridge kadogo kama ya kuruka mto hapa Nyansiongo, anaenda kufungua bridge hapo, anasema ni 3 billion. Wakati anafanya hiyo kazi, polisi wake wanaua watu kule Mathare. Sisi tunasema afadhali tuachwe tuwe hai na umaskini wetu, tupambane na hali yetu, lakini usituue. Wangapi wanakubaliana na sisi? Tunataka Ruto ajue ya kwamba hakuna vile mnaweza kutumia vijana wetu vibaya. Ati siku hizi wanachukua vijana wanawalipa pesa, kazi yao ni kuvuruga mikutano ya watu wengine. Vile tumekaa hapa, kina mama wetu wako smart, wako na amani, wanapanga mipango yao, unatuma vijana kuharibu mkutano. Wakati wanakosana mambo ya malipo, wanapiga risasi, kijana anakufa. Kuna kijana huko Nairobi tena amepigwa risasi na PS wa serikali ya William Ruto, wamemuua kwa sababu ya kukosana ya pesa. Ati walikuwa wamesikizana 200,000, wakampatia 10,000, wakati kijana anaenda kudai balance, wanapiga yeye risasi. Maisha ya binadamu ni muhimu zaidi. Gavana Kang'ata amezungumza hapa akasema mambo matatu ambayo ni muhimu. Tunataka tuwe na industries hapa, tupee hawa vijana kazi, waache hii mambo ya kuwa magoon, si ndio? Lakini Mheshimiwa Kang'ata, lazima mambo fulani yawe pale ndio mtu aweze kuweka pesa yake hapa, mradi yake hapa Kisii. Kwanza kabisa, ukiangalia katika mataifa ya Afrika Mashariki, bei ya umeme Kenya is amongst the highest, wakati Ethiopia wanauza chini ya shilingi 1, sisi tunauza shilingi 30. Hakuna mtu ataweka mradi yake hapa, si afadhali apeleke Ethiopia? Alafu kitu ingine, kabla uanzishe mradi hapa, kuanzia MCA kwenda kwa mbunge kwenda kwa gavana, wanaitisha mwekezaji pesa. Ufisadi imeingia kila mahali, hakuna mtu anaweza weka pesa yake hapa. Tunasema tunataka utawala wa kisheria, hapana hii ya mambo ni matatu. Mambo ni matatu namna gani? Tunataka ukikosana na serikali unaweza kuishtaki kotini, wakikupa amri.
Ile oda ya mamlaka ya kotini, kila mtu aheshimu. Na ndio maana tunaambia William Ruto, hii serikali yako ya mambo ni matatu, 2027 ndio mwisho wake. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Tunataka tuwe na ile nchi ambaye kila mtu ana nafasi, si ati wakiona ni Mkisii wanaweka CV yake kando, wakiona ni Mluhya wanaweka CV kando, wakiona ni Mjaluo wanaweka CV kando. Hatutaki nchi kama hiyo. Tunataka sisi wote tuheshimiwe kama Wakenya. Bila kuchukua muda mrefu, nataka nishukuru my Lord the Chief Justice Emeritus Mheshimiwa David Maraga kwa sababu ya kuamua kuja kujiunga na sisi kwa ajili ya hawa kina mama hapa Kisii. Nataka niseme jambo moja na tutasisitiza mpaka ieleweke. Sisi wanalinda mwananchi hatutatumika kusplit kura ya upinzani. Munanielewa? Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii, haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii timu unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Muko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi moja? Huku wacha nione kwa mkono. Asanteni sana kwa hiyo support yenu, na sisi tunawahakikishia kwamba hatutawaangusha.
Mimi hapa Kisii nimekuja muda mrefu sana. Kuna wakati nilikuja hapa Kisii nikajua Wakisii ni wanaume kweli. Nilikuja hapa nikafungiwa katika police station ya Kisii na Wakisii wakajitokeze mpaka nikatolewa pale kwa police station nikipelekwa kule Kilgoris. Kwa sababu hiyo najua Wakisii ni wanaume. Nataka nitambue katika Kisii tumefanya kazi na watu kama Onyonka, na Onyonka hii huyu amefata nyayo ya Anyona na Buya Buya na Wakisii wengine ambao walijitokeza hapo awali. Na pia nitambue na niseme hapa Kisii, the Secretary General ya chama chetu cha ODM bado ni Edwin Sifuna. Na mjue wale watu ambao wako kwa Linda Tumbo hawana wanachama, hawana wanachama, lakini wanasema wanachama. Nasema hivi kwa haraka. Let me say this very quickly. We are not supporting Ruto for many reasons. Let me just mention a few. We are not supporting Ruto because he stole Raila's elections in the year 2022. Aliiba ama sikuiba? Aliiba ama hakuiba? Ruto alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, na Raila akasema usiue watu, usiue vijana. Ruto anaua vijana ama haui? Wangapi wanasema Ruto anaua vijana ama haui? Raila alisema wakiandikana na Ruto, Ruto usiteke watu wetu, usiwateke nyara. Ruto anawateka nyara ama hawateki nyara? Wangapi wanasema Ruto anatekea watu, wanawateka nyara? Raila akasema Usishike watu ovyo ovyo na kuwapeleka kotini. Anashika watu ovyo ovyo ama ashiki? Mliona Kajiado jana? Mliona Kajiado? Mliniona Kajiado? Anashika Njagi na akasema ya kwamba anashtaka ya uhaini. Tukamaliza hiyo mara moja. Vijana hapa Kisii, nimerudi mahakama. Usitishwe, ukishikwa nipigie simu, nitakuja hapa mara moja. Raila alisema, halo, Raila alisema, mnanisikia ama msikizi? Raila alisema muangalie hali ya wakina mama, hali ya wakina mama iko duni kwa maisha, kwa madawa, kwa shule na chakula. Ama hapa Kisii wakina mama mko kwa hali nzuri? Mko kwa hali nzuri? Wangapi wanasema hatuko kwa hali nzuri? Na tunasema hapa Kisii mlikuwa mnapiga kura kwa Jaramogi Oginga Odinga, mnapiga kura kwa Raila Amolo Odinga. Tunasema lazima tuendelee kupiga kura pamoja. Tupige ama tusipige? Mtapiga kura pamoja na Homa Bay, mtapiga kura pamoja na Kisumu, mtapiga kura pamoja na Siaya, mtapiga kura pamoja na Migori. Tukitoka hapo tutapiga kura, kwa sababu tumekuwa tukipiga kura pamoja. Tutapiga kura na Busia, tutapiga kura na Bungoma, tukapiga kura na Kakamega, tukapiga kura na Vihiga, na tutapiga kura na Trans Nzoia. Na wenzetu Wakamba wamekuwa wanapiga kura pamoja na sisi. Tupige kura na Wakamba ama tuwawache? Tutapiga kura pamoja. Na mnisikie, jana na Sifuna ametangaza. Sifuna ametangaza. Jana nimeongea na Matiang'i. Na mnajua Matiang'i alikuwa kama mtoto wa Raila Amolo Odinga. Tutembee na Matiang'i pamoja ama tutembee? Wangapi wamesema Matiang'i tutembee pamoja? Na mmeona Kang'ata hapa? Mmeona Kang'ata hapa? Kang'ata mmeona ama mjaona? Tulikuwa napiga kura kama KANU zamani, tunakura piga kura hapa Kisii, kule Western, kule Nyanza na kule katika milima. Ruto hana kura. Wangapi wanasema Ruto nyumbani, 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 nyumbani?
Fire, fire, fire. Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.